Katika huu ulimwengu kuna mambo manane lazima mtu ayapitie, ama kila mmoja katika wanadamu lazima ayapitie. Thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilinsani yalqa thamaniya, mambo manane yanampitikia kila mtu katika wanadamu, na lazima mwanadamu apitikiwe na mambo mangapi? Manane. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma suqmun wa afiya. Haya mambo manane kila mmoja kati yetu lazima yapitie. Sururun, jambo la kwanza, furaha. Lakini wa huznun, na huzuni. Kuna siku utafurahi na kuna zingine utahuzunika. Wajtima'un, na kukusanyika, mara nyingine utakuwa karibu na vipenzi vyako. Kisha kuna wafurqatun, mara wamekwenda mbali na wewe, ima kwenda mbali kisha kuna kurudi, ama ndo kwenda kimoja, hamuonani tena mpaka akhera. Asema wa yusrun, na wepesi, wa usrun, na uzito, thumma suqmun wa afia, kisha maradhi na afia. Leo utakuwa mgonjwa, kesho utakuwa na afia, leo utakuwa na uzito, kesho utakuwa na wepesi. Kwa ufupi, haya ni mambo manane ambayo kwamba mwanadamu lazima ayapitie. Kwa hivyo thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim, mambo manane haya yanampitikia kila mmoja. Na katika mambo manane haya tumetajua kuna yusrun wa usr, kuna wepesi na kuna uzito. Na mwanadamu tumesema Mwenyezi Mungu ametuambia ameumbwa fi kabad. Na angalia ibara Mwenyezi Mungu fi lidharfia, Mwenyezi Mungu atuambia yuko ndani, yani kana kwamba ile tabu ni chombo mwanadamu ametiwa ndani. Hakusema ala, yuko juu, kilioko juu chaweza kuteremka, lakini yuko ndani, yani si rahisi kabisa kutoka katika kabad ama tabu ambayo kwamba yuko ndani yake. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia. Na masiku ya mwanadamu yanagawanyika mara tatu. Kuna masiku yaliyopita, na kuna masiku ambayo kwamba yuko ndani yake, na kuna masiku ambayo kwamba yatakuja. Kutokamana na yale yaliyopita, mwanadamu anaishi katika huzuni, na kutokamana na yale ambayo kwamba yuko ndani yake, mwanadamu anaishi na ghamu, ama anaishi na ghamu. Na kutokamana na yale ambayo kwamba yatakuja mbele, mwanadamu anaishi na hamu. Kwa hivyo yuko kati ya huzuni na ghamu na hamu. Na hapa nadhani tayari tushajua tofauti kati ya hivi vitu vitatu. Huzuni yafungamana na yalopita, ghamu ni yale ambayo kwamba uko ndani yake, na hamu ni yale ambayo kwamba yatakuja. Tuko tarehe 22, mwisho wa mwezi umekaribia, landlord ananisubiri, rent nitaitoa wapi? Hamu kwa yale ambayo kwamba yanakuja ama yatakuja baadaye. Mwanadamu anapitia yote. Tumeshiria katika khutba iliyopita tukizungumzia majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukataja hadithi ya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu iliyopokewa na al-Imam at-Tabarani katika mu'jam yake, akisema ashaddu jundillah, katika majeshi ya Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba ndio kali zaidi, ambaye kwamba ndio mwenye nguvu zaidi, alituambia aljibalu rawasi, majabali. Lakini kisha akasema majabali hukatwa na chuma, kwa hivyo chuma kimeshinda majabali. Kisha akasema chuma huyayushwa na moto, kwa hivyo moto umeshinda chuma. Lakini huu moto huzimwa na maji, kwa hivyo maji yamezidi moto. Lakini haya maji hubebwa na kiwingu, kwa hivyo kiwingu kina nguvu kuliko maji. Lakini kiwingu chapelekwa na upepo, kwa hivyo upepo una nguvu kuliko kiwingu. Kisha akatuambia mwanadamu hujikinga kutokamana na upepo kwa kupitia mkono wake tu. Kwa hivyo mwanadamu anashinda upepo. La kusikitisha, mwanadamu huyu hughilibiwa na sukra na ulevi. Ukapata mtu na nguvu zake, lakini akilewa akawa anatembea hajifai, ataka kuanguka. Kisha ulevi akatuambia unaghilibiwa na usingizi. Akasema na usingizi unaghilibiwa na hamu.